Lakini grupu la mtani, ligi namba 1 ni kutoka Egypt, yuko Al Ahly. Ligi namba 2 ni kutoka Morocco, yuko AS FAR Rabat. Ligi namba 3 ni kutoka Algeria, yuko pale JS Kabylie. Ligi namba 4 ni NBC. Kwa hiyo kundi lenyewe tu limisha, yani kama walivyokuwa wanapanga, kama wasijui walikuwa wanaona. Kwa hiyo kundi lenyewe tu limeshajipambanua kihivi. Labda mtani akiongoza kundi ataongoza kichwa chini miguu juu. Unajua kichwa chini miguu juu.
Kwamba haiwezekani.
Yaani kichwa chini miguu juu si maana kundi litakuwa hivi.
Yaani katika kundi.
Kundi litakuwa hivi. Al Ahly wa kwanza, AS FAR Rabat wa pili, wa tatu JS Kabylie, wa nne mtani wangu Yanga, mtani wangu. Kwa hiyo ili aongoze kundi, lile kundi lilivyo, tugeuze kichwa chini miguu juu, ndio ataongoza
Wa kwanza na kwa mwisho, wa mwisho na kwa kwanza.
Labda hivyo, lakini kwa mtani wangu sioni kama akifuzu. Na nakuahidi mimi sina mahela mengi, sina uwezo wa milioni. Mtani wangu akifuzu, I swear to my own God, njoo chukue shilingi 50,000 pale kibaruani kwangu. Mimi ahadi zangu zimenyoka. Of course mimi ndo uwezo wangu huo, mimi sina mamilioni.
Ni nyingi, ni nyingi 50,000.
Mimi sina mamilioni kama akina Try Again. Mimi uwezo wangu ndo huo. Mimi simuoni mtani akifuzu, kama atafuzu.
Kama atafuzu.
Bwigane na wewe Cosma, njoo uchukue hiyo shilingi 50,000, ndio uwezo wangu. Na Tanzania nzima inanisikia hapa, kwa sababu nikipima mtani wangu simuoni. Ingekuwa ile Yanga ile ambayo iliyotolewa na Mamelodi, nilikuwa nasema huyu mtani wangu na of course na, lakini hii akina Balla Conte.
Ya kina Aziz Ki. Kwa nini Conte?
Hapana, mchezaji mwenye uwezo wa mdogo sana. Yani ukimchukua Azizi Andabwile Mwamba Lasa Mwakililengo na yule Andabwile na yule nani Balla Conte, Azizi ana uwezo mkubwa mno kumshinda.
Sasa mzee Saluti, kati ya Conte na Kante nani alipigwa?
Kante anapata nafasi kwao, hata huyo hapo anaona. Mimi nakuuliza swali moja tu. Kila siku Yanga huwaga wanatoa zile slide za wachezaji wana mazoezini.
Tunasema highlight.
Ukinipa clip highlight, ukinipa clip Balla Conte yupo mazoezini, highlight yake nakupa shilingi 10,000 hapa, wewe iangalie.
Haipo, haipo.
Wewe iangalie sasa. Uone huko, ina maana hata kwenye hata siku ile anafika kupiga tu daladala ikachimba chini. Siku ana mimi sinakwambia.
Alichimba chini.